Nilitaka niwasikie tu kauli zenu, lakini sikutaka kufuata kauli zenu. Mwenye jambo hili ni Mufti, na katika maelekezo yangu nipo sipo ni huyu Mufti, bali riwaya nyingi tu nikawapokeza kuhakikisha kwamba huyu ni mkweli. Katika wote viongozi wa BAKWATA huyu ni mkweli. Bado wengine ni watoto, hamtokei mambo, lakini kuna mambo kadhaa kwa mawasiliano naye nikapata huyu kijana ni mkweli. Bali sisi binafsi ametushawishi pia na hii BAKWATA tulikuwa kama tumekata nao tamaa. Kwa hiyo ni huyu, nipo sipo ni huyu, umeelewa hivyo? Haya, Mufti ndo mgeni atakuja kufungua hilo jiwe na itakuwa ndo hivyo. Wewe naibu umesikia, wakati naibu ndio huyo mudiri. Kwa hiyo mwenyewe ndiye ametukabidhi. Mufti, nimeambiwa hapa nitoe maelekezo tulipofikia katika hichi kiwanja cha tatu, shilingi milioni 38, tunatakiwa milioni 80 za Kitanzania. Mufti, muda umeenda sana. Kazi hii sikupaswa niifanye mimi. Mwenye kiwanja anasema tukifikia 50 basi yuko tayari yeye kupokea manunuzi ya awali. Katika zile 38 bado 12 kama sikosei. Mimi sina hesabu ya hela nyingi nyingi, nimezoea 10, 20, 30. Kwa hiyo samahatu Mufti, nilipopewa kazi hii nilijiuliza maswali mengi sana. Mufti ndio kapewa kazi hii na yeye ndio muasisi wa jambo hili, nachangishaje mbele yake? Sasa mimi ilikuwa nipende nikwambie umsimamishe baraza lote lipo hapa taifa, naibu kadhi Sheikh Ali Muhidini, kakaangu Alhadi mwenyekiti wa maridhiano taifa, Sheikh Hamis Mataka.